Mũtingĩtĩkĩra, mũtingĩhenio nĩ Kasongo na mũtingĩtĩkĩra. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo mimi niseme ndio nipea viongozi hapa. Nataka kuuliza watu ya Kirinyaga, mnajua nikiwa ofisini nilifanya mabadiliko ya kahawa, saa hii mnalipwa pesa mzuri, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mabadiliko katika sekta ya kahawa nitafuatilia, ndio wakulima wetu wapate heshima, wapate pesa ya kutosha. Isitoshe, nilianzisha mabadiliko ya majani chai ambaye Kasongo ameingilia huko Sudan, tumekosa soko. Nikipata nafasi ya kuwa rais, mambo ya majani chai nitaangalia vizuri, mambo ya maziwa pia nitaangalia vizuri. Na mimi nataka niambie watu ya Kirinyaga, nikipata nafasi mwaka ujao, nikipata nafasi, masomo ya msingi ililetwa na Mwai Kibaki, Riggy G atarudisha masomo ya shule ya msingi bila malipo, ndio watoto watu waweze kusoma. Harambee! Harambee! Pia nataka kumwahidi, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, masomo ya shule ya upili tutalete bila malipo, ndio watoto wetu waweze kusoma. Mimi nataka kuahidi nyinyi, mambo ya SHA mnyama ameletwa na Ruto haifanyi kazi. Nitaondoa SHA nirudishe NHIF na mabadiliko ndio iweze kusaidia watu wetu. Harambee! Harambee! Siku nilikuwa ofisini, nilipigana na pombe haramu ile naua watu, ikaisha. Waliponiondoa huyu Kindiki akasema irudishwe. Pombe iko ama hakuna? Inaua watu haiui? Nataka nitangaze nikiwa hapa Kirinyaga, kaunti moja ambayo imeumizwa na pombe haramu. Munajua pale Kangai tulipoteza watu 25. Wiki ya pili nikiingia ofisini nitapiga marufuku pombe yote haramu ambayo inatembezwa hapa katika Jamhuri ya Kenya ya kuua watoto wetu. Harambee! Ya mwisho, mimi naomba watu ya Kirinyaga munisaidie na wabunge wanzuri. Munajua wabunge wote walinunuliwa, ilibaki Gacheri na Murango peke yake, si ndio? Si ndio walibaki? Si wengine walinunuliwa? Mimi naomba mniongeze wabunge kama Gacheri, watu ambao iko na msimamo. Gacheri ni msichana mdogo wa miaka 30 na ako na akili ya kujua ni makosa kuuza jamii yenu. Anajua ni makosa. Ha? Mimi nauliza kama huyu Gacheri mtoto mdogo anajua ni makosa kuuza jamii, ni oe ũru kwendia rũrĩrĩ, kwendia nyũmba yao, mwana mũnini wa mĩaka 30, imondo ingĩ imondo nene ithuri ikaheo mbeca nĩ Ruto ikendia nyũmba yao. Na andũ arĩa tuonete gũkũ Kirinyaga mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ũrĩa mũnene mũno, ũrĩa ũtwendagia kwa Ruto, ũrĩa woyaga mbeca kwa Ruto kwendia rũrĩrĩ nĩ mũjumbe wa Ndia wĩtagwo GK Kariũki, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee! GK aende asiende? GK aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wacha nione wanasema GK aende, GK aende, GK aende. Harambee! Harambee! Nimeona huyu mama gavana WAIGURU anajaribu kuambia sisi ate tuende kwa Ruto atupeleke huko. Wewe WAIGURU umemaliza kazi yako, umeolewa Murang'a, tembea pole pole uende kwa bwana yako, uende ukapumzike huko. Nĩguo katiguo? Nĩguo tiguo katiguo? Athiĩ kwao kũrĩa ahikĩte, ndagoke gũtũrehera wana gũkũ ati arote atũtũrũmĩrĩre Kasongo. No mwĩtĩkĩre huyu WAIGURU ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema WAIGURU ni msaliti, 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 msaliti? Harambee! Harambee!
Mimi nikiwa hapa Ndia, nikiwa Kirinyaga, niko na shukurani tele kwa mjumbe wa Kirinyaga wa kina mama Mheshimiwa Gacheri Maina kwa kusimama na mimi, kusimama na jamii yetu, kusimama na watu ya Kirinyaga. Mimi naomba kwa heshima Gacheri gakinderwo gathie na mbere. Nĩguo gakinderwo, gakinderwo. Nĩ aigana marauga Gacheri gakinderwo, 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 gakinderwo. Harambee, harambee, harambee. Mimi pia niko na shukurani tele na seneta wa Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Murango kwa kusimama na jamii yetu na kukataa kuuza jamii yetu. Niko na shukurani sana, na mimi nitaendelea kusimama na wale wote ambao wamesimama na jamii yetu, kwa sababu ukiona mtu amekataa kununuliwa na Kasongo, huyo ni mwanaume kamili na anaweza tegemewa huko mbele. Kweli ama uongo? Murango ni mwanaume, si mwanaume? Nege tugati kati tugati. Nege tugati kati tugati. Mimi nataka kabla nimuitie nyinyi viongozi wale nimekuja na hawa, nimuite Gacheri asalimie watu ya Kirinyaga